Hujambo mwanafunzi na msikilizaji wa Swahili Stadia TV, na kukaribisha katika kipindi hiki cha matamshi, na hivi leo tutaangazia irabu. Mimi ni mwalimu wako Bwana Charles Mugo, na kipindi hiki kitawafaa zaidi wanafunzi ambao wamo kidato cha kwanza na wanafunzi ambao wamo katika shule za upili. Na moja kwa moja kama nilivyosema, irabu ama vokali huhusisha ufundishaji wa matamshi ama ni dhana ya matamshi, na tutaangalia malengo mapana ya ufundishaji wa matamshi. Lengo la kwanza katika ufundishaji wa matamshi ni kupata uzoefu wa matamshi bora. Lengo la pili ni kurekebisha athari za lugha ya mama na aghalabu lugha nyinginezo. Katika lengo la tatu la ufundishaji wa matamshi ni kuzingatia matamshi bora ya lugha. Kumbuka kwamba ili uweze kueleweka lazima utamke ama uweze kujieleza kwa lugha ambayo inaeleweka. Hivyo basi matamshi ni dhana ambayo ina umuhimu zaidi kwa mwanafunzi wote wa lugha ili aweze kueleweka na mwalimu wake na hasa katika mazungumzo ya hali ya kawaida. Moja kwa moja nitaangazia malengo ya kipindi cha leo ambacho tumetaja tukasema kwamba kitahusu irabu. Lengo la kwanza kama unavyoona ni kwamba mwanafunzi ataweza kutambua ala za kutamkia. Tutaweza kuzitaja ni ala zipi ambazo zinahusika katika utamkaji hapa. Lengo la pili ni kutofautisha kati ya irabu na konsonanti. Kumbuka kwamba kuna kipindi ambacho pia tumetayarisha kuhusu konsonanti. Ukiangalia lengo hili la pili, tutaangalia tu juu juu tu tofauti kati ya irabu na konsonanti, kwa sababu dhana ya konsonanti pia tutaiangazia katika kipindi ambacho kitafuata. Lengo la tatu pale ni kueleza mahali mahususi ambapo vokali hutajwa. Tutaangalia ni maeneo gani ambapo sana sana ama kwa wakati mwingi vokali hutajwa, ni maeneo gani ya kinywa. Tutaweza kuangazia hasa tukizingatia lengo hilo la tatu. Lengo la nne na la mwisho ambalo tutajikita zaidi ni kutaja maneno yanayoweza kutengenezwa kutokana na irabu. Irabu zikiungana kuna maneno ambayo yanatengenezwa, ama irabu zikiungana na konsonanti kuna maneno ambayo yanatengenezwa. Tutaangalia mifano pale. Tukiendelea na somo letu tunasema kwamba kwa kawaida kama nilivyosema, ufundishaji wa matamshi huhusisha dhana ya stadi pana ya kuzungumza. Hivyo kwamba stadi ya matamshi ni dhana ya stadi ya kuzungumza. Kama unavyojua katika lugha ya Kiswahili kuna stadi nne. Hivyo kumaanisha kwamba dhana ya msamiati imo katika kipera hiki cha stadi ya kuzungumza. Na tunasema kwamba katika kuangalia dhana ya msamiati, tunasema kwamba matamshi hushughulikia dhana mbalimbali. Na hapo mwanafunzi, nimeangazia mifano ya dhana ambazo hushughulikiwa na matamshi ama matamshi hushughulika na nini? Hushughulika na irabu, hushughulika na konsonanti, hushughulika na silabi, hushughulika na fonimu, hushughulika na mkazo. Pia huangazia dhana ya kupanda na kushuka kwa mawimbi, namna mtu anavyoongea pale. Moja kwa moja tuangalie irabu ni nini. Irabu ni sauti ambazo hutamkwa bila sauti kubanwa katika mkondo hewa, hivyo hutamkwa kwa ulaini. Na mwanafunzi hapa ningependa utofautishe kati ya irabu na konsonanti, hasa ikizingatiwa kwamba lengo hili limo katika somo ambalo tunaangazia hapa. Nasema kwamba irabu ni sauti ambazo hutamkwa bila sauti kubanwa katika mkondo hewa, hivyo hutamkwa kwa ulaini. Na hili ni kinyume na konsonanti, kwani Konsonanti ni sauti ambazo hutamkwa kwa kubanwa au kuzuiwa hewa katika zile ala za kutamkia ambazo tutazitaja hapa. Hivyo kwamba konsonanti inabanwa wakati unazitamka, na konsonanti tutaangazia zaidi katika kipindi cha konsonanti. Lakini hapa mwanafunzi ni kuweza kutofautisha kati ya irabu na konsonanti. Irabu kwamba unapotamka sauti haibanwi, konsonanti unapotamka sauti inabanwa. Nasema kwamba katika endelezo letu la somo, vokali huwa ni sauti ambazo huungana na konsonanti ili kutengeneza silabi. Silabi huungana na kutengeneza neno au maneno na baadaye sentensi. Kama unavyoona hapo, umesema kwamba vokali ni sauti ambazo zinaungana na konsonanti kutengeneza silabi, silabi ambayo ni tamko. Tamko nayo inaungana ama tamko zinaungana kutengeneza neno. Neno na maneno mengine yanaungana kutengeneza sentensi kama unavyoona hapo katika mchoro huo. Tuangazie ala za kutamkia. Tunasema kwamba ala za kutamkia ni viungo ambavyo hutumiwa katika kutamka sauti. Sauti zinapotamkwa huitwa vitamkwa. Na hapo nimeweza kuangazia mifano tu ya ala za kutamkia. Kwa mfano, kuna koo, kuna umio wa hewa, kuna nyuzi za sauti, kuna kidakatonge, kuna chemba cha kinywa, kuna kaakaa laini, kaakaa ngumu, ulimi na ufizi. Nitaangazia aina za ala na katika aina za ala kuna aina mbili za kutamkia ama sauti ambazo ni kuna ala sogezi na ala tuli. Tunamaanisha nini tunaposema ala sogezi? Ala sogezi ni vile viungo vya kutamkia. Nasema ni viungo vya kutamkia ambazo husonga songa ama husonga mtu anapotamka. Na tunasema hapa ala hizi ni ulimi na mdomo. Tunasema kwamba zinasonga unapotamka. Kuna ala tuli ni ala ambazo hutulia zilizo ama hazisongi sauti zinapotamkwa. Na hapa tunakupa mfano wa ufizi, meno, kaakaa ngumu, kaakaa laini, koo. Koo pia hujulikana kama koromeo. Tuangazie irabu ni ya aina gani, ama ukitaka kuelewa irabu inatamkwa wapi utaangalia vigezo vipi? Unaangalia sehemu ya ulimi ambapo irabu hii inatamkwa, yaweza kuwa mbele au nyuma au kati ya nyuma, na tutaangalia katika mchoro ambao nimeweza kutayarisha katika wasilisho hili. Jambo la pili ni hali ya mdomo. Je, unapotamka irabu mdomo wako huwa kivipi? Umeviringwa, umetandazwa ama umefanya nini? Tutaangazia katika mchoro ambao tutaangalia hapo. Pia tunaangalia muinuko wa ulimi. Ulimi unaweza kuinuliwa juu au wastani, au unaweza kuwa chini au kinywa. Kwa hivyo kuna aina tatu za irabu hapa kulingana na muinuko wa ulimi. Kuna irabu za mbele, kuna zile za kati na kuna irabu za nyuma. Tuangazie sifa za irabu. Tunasema kwamba sifa ya kwanza ya irabu ni kwamba irabu ni sauti laini. Unapotamka irabu kwa mfano a, e, i, o, u, unaona kwamba ni sauti ambayo kama tulivyosema kwamba ni sauti ambayo haitetemeshi zile nyuzi za sauti za kutamka. Ni sauti ambayo ni laini tu, unaitoa bila kuwa na wakati mgumu wa kuzitamka. Tuangalie viungo vikuu vya kutamkia irabu ni ulimi na mdomo. Kumbuka hiyo ni sifa ambayo ni sifa mahususi zaidi wakati unaangazia sifa za irabu. Tunaona kwamba irabu ni viungo vikuu ama viungo vikuu vya kutamkia irabu ni ulimi na mdomo. Tuangazie sifa ya tatu ya irabu, hazihitaji nguvu nyingi wakati unatamka. Kumbuka swala hili tumelitaja wakati tulikuwa tunazungumzia kuhusu sauti laini, hazihitaji nguvu nyingi kutamka. Kwa mfano a, unapotamka silabi, unapotamka vokali ile unaona kwamba unaitamka kwa ulaini zaidi, huhitaji nguvu nyingi unapotamka silabi. Na pia swala hilo tutaliangazia katika mfano wa jedwali. Tuangalie sifa ya tatu, sifa ya nne samahani, huwa jumla ya irabu tano katika lugha ya Kiswahili. Hapa kwamba mwanafunzi elewe kwamba kuna sifa ama kuna irabu tano katika lugha ya Kiswahili, na labda katika aghalabu lugha zingine za Kibantu zina zaidi ya lugha, zina zaidi ya irabu tano. Irabu hapo ikiwa ni a, e, i, o na u. Tuliangazia jedwali kwamba tuangalie irabu sehemu ya mdomo ni zipi ambazo zinatamkwa katika sehemu ya mdomo. Wakati kuna mwinuko wa ulimi na hali ya mdomo. Kwa mfano a hutamkwa katikati na mwinuko wa ulimi ni chini. A, ulimi unaenda chini. A. Hali ya mdomo ni kwamba wakati unatamka a, mdomo wako umetandazwa. A, a, mdomo umetandazwa. Tuangazie irabu, mkusanyiko wa irabu mbili hapo. Mkusanyiko wa irabu e, i, e na i, kumbuka ni sehemu ya mdomo ni mbele. E kama unavyotamka tu, labda hapa mwanafunzi ama msikilizaji wangu ujaribu tu kuzitamka. E, i inatamkwa sehemu ya mbele ya ulimi. Ukizingatia mwinuko wa ulimi ni wastani. E, i ni wastani kabisa. Na hali ya mdomo ni ikiwa imetandazwa. Tuangalie mkusanyiko wa irabu mbili za mwisho ambazo ni o na u. Sehemu ya mdomo o, u, o, u ni nyuma. Mwinuko wa ulimi ni wastani juu kama unavyotamka o, u, na hali ya mdomo ni ikiwa imeviringwa. O, u, umeviringa mdomo wako unapotamka silabi za mwisho hizo mbili, o, u. Nafikiri kwamba mwanafunzi na mtazamaji wangu au msikilizaji wangu, hiyo ni mfano ambao utakusaidia katika kuchanganua vokali pale. Kama unavyoona katika jedwali hilo nimeweza kutaja na limenukuliwa kutoka kwa maneno na wengine mwaka wa 2003, linaonyesha zaidi kuhusu jedwali ambalo tumeweza kulizungumzia. Ningeweza kutaja maneno ambayo yanatokana na utamkaji wa vokali. Kwa mfano vokali a ni anza, angaza. Kwa mfano kuna jina ambia. Maneno ni mengi hapa, ni vile labda siwezi kuyataja yote. Kwa mfano e ni embe, eupe, eusi. I ni imba, o ni oa, ofa. Mifano ni mingi zaidi. Kuna u, kuna ua na kuna uzi. Naona kwamba malengo ambayo tulikuwa tumesema kwamba tuyakamilishe, naona aghalabu tushamaliza. Mwanafunzi hapa ningependa kukupa zoezi la kwako, jaribu kufanya lile zoezi na kutokana na barua pepe ambayo imo katika wasilisho hili, basi nipe majibu yako. Kwa mfano, swali la kwanza nakuuliza, taja makundi manne ya sauti za Kiswahili. Taja makundi manne. Tofautisha makundi ya sauti za Kiswahili uliyotaja katika a hapo juu. Toa mifano miwili ya irabu ambazo hutamkwa kwanza, midomo ikiwa imeviringwa; pili, midomo ikiwa imetandazwa. Hapo swali la cha sehemu ya pili. Swali la da nakuuliza kwamba eleza jinsi irabu e hutamkwa. Taja mahali mahususi ambapo vokali hutamkiwa. Onyesha irabu katika maneno haya. Kuna mifano ya maneno ambayo nimekupa hapo: mama, ota, ua, saa na njia. Onyesha irabu hapo katika maneno hayo mwanafunzi wangu. Na katika hali ya kumalizia ni kwamba ni kushukuru tu kwa kunisikiliza, na vile vile natumai nyote mtakaa manyumbani mwenu ili kujizuia kusambaa kwa virusi vya Corona ama COVID-19, na hivyo kwamba unajua kwamba virusi hivi vimeweza kusambaa kote duniani. Tuzingatie mambo ambayo tunaambiwa na Wizara ya Afya, kwa mfano kunawa mikono, kutogusa uso, kuvalia barakoa na kufanya mambo ambayo yataepusha kuenea kwa janga hili. Nawashukuru na asanteni, na tuungane katika wasilisho ambalo litafuata na konsonanti. Asanteni.
Did you enjoy our videos? Hit subscribe to grow our community. Kindly click the bell for more notifications.